BMG pamoja daima.
Yaani RPO wa zamani alichokuwa ananifanyia mimi, kwanza ile siku ya kwanza kabisa yeye ndio ilitupokea. Ilitupokea tu vizuri kwa kweli. Tukaingia vizuri, lakini kesho yake akaja. Akalita, yani gereza zima likaja pale, akaanza sasa kutoa mabango, umeona gerezani. Akawa anasema, hivi nini? Huyu mnamuelewa huyu? Eh? Mnamuelewa huyu? Mimi simuelewi, dunia haimuelewi, nyinyi mnamuelewa? Wafungwa mahabusu, hatumuelewi. Eh? Yaani sisi hatumuelewi. Yaani aliongea vitu vingi sana. Hivi wewe ni mwanadamu. Unaishaje Mungu? Sina, yaani aliongea vitu vingi, vingi vingi siku ya kwanza. Mimi ninyamaza kimya, sikumjibu, sikufanya chochote. Kwa hiyo aliacha moto ameuchochea kwa maskari. Akaacha moto pia ameuchochea kwa wafungwa na mahabusu kwa siku ya kwanza. Hapo ndipo sasa wale maaskari walipoanza kunifuatilia, walipoona kwamba kiongozi wao amenipokea vibaya kwa kashfa kubwa, mengi tu ambayo siwezi kuongea hapa kwenye vyombo vya habari. RPO mpya aliyekuja alinitolea maumivu yote kwa kipindi chote alichokaa na bwana jela. Kwa hiyo sina budi kushukuru. Umeona, kwa sababu bwana jela yuko peace, peace and love. RPO peace, unaona? Amekaa mimi vizuri huyu aliyoko sasa. Kwa hiyo sikutaka kuyaongelea yale yaliyopita. Umeona? Mimi kwetu nashukuru kwa kipindi hiki cha kwanza mwezi wa 10 nimekaa vizuri sana kwa furaha kubwa, yani amani, yani kwa kweli sikutegemea hata kama yule RPO angenipokea vizuri vile. Japo walikuwa wanapeleka maneno, unajua basi tu. Walikuwa wanapeleka maneno, wanachongea wale wa chini, wale askari wa chini wanapelekea RPO maneno. Kiwa nikuta RPO yaani hakutaka kabisa kusikia maneno wala bwana jela. Bwana jela aliwaambia hivi, nikiona mtu yoyote sasa hivi anakuja kuniambia habari za Zumaridi, nitampa adhabu yeye. Nimeshamfuatilia Zumaridi, hana tatizo lolote. Kwa nikiona mtu yoyote yule askari yoyote, mtu yoyote anakuja kuniambia habari za Zumaridi, yeye ndio taanza kumpa adhabu. Bwana jela yule aliyekuja. Maana bwana jela sio kama alikuwa na watu wake. Alikuwa na watu wake maaskari ambao walikuwa wananiangalia mwenendo wangu mle nani magereza. Kwa hiyo alikuwa anapelekewa kwamba Zumaridi iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo akagundua kabisa kwamba kumbe hao askari wanakuja kunichochea. Walikuwa wanataka kwamba, yani wenyewe walikuwa wanataka sini zalishiwe kesi nyingine nikiwa bado nikiwa wapi? Nikiwa bado magereza. Umeona? Kwa hiyo walikuwa wanajitahidi sana kupeleka maneno kwa bwana jela huyu mgeni sasa, ili kwa anichukie mimi, ili moto tena uwake. Unajua moto ukiwaka lazima na utaongea. Kwa hiyo tukiongea hata kidogo tayari Zumaridi amesumbua magereza. Zumaridi amefanya hivi na hivi na hivi. Zumaridi. Kwa hiyo tayari moja kwa moja hapo sasa unaundua tena nini? Kitu kingine. Kwa hiyo bwana jela alikataa. Bwana jela aligoma, sitaki. Nimeshafuatilia. Huyu mama hana matatizo yoyote. Nimefuatilia, mimi najua, mimi ni mtu mzima, ni bwana jela, nimekaa kwenye jela, kwenye jeshi la magereza miaka mingi. Kwa hiyo aliwazuia kabisa kupeleka habari zozote za uongo, maana alijua kama huyu ni nini? Ni uongo. Naona kwenye upande wa upelelezi. Kwa sababu upelelezi kisheria miezi 3 upelelezi ukamilike. Umeona? Lakini mtu sasa anapokaa gerezani mpaka mwaka yuko gerezani upelelezi haujakamilika, kwa kweli inakuwa sio fair. Maana kisheria ni miezi, na maana mtu akizidi miezi 3 inakuwa yuko kinyume nini? Kinyume na sheria. Na hata kipindi kile nilikuwa naongea sana mahakamani, jamani, upelelezi ni miezi 3 mwisho. Mbona mimi mpaka sasa hivi niko mpaka mwezi wa 11 umefika, miezi mingapi imefika bado upelelezi hujakamilika. Mimi nilikuwa tunaomba kwamba jamani, vyombo vya dola, vyombo vya kila kitu kule wanapohusika na mambo ya mahakama na nini, nilikuwa tunaomba warekebishe upande wa upelelezi, maana watu nakuta mimi kule watu nimeacha wengi. Unakuta mtu ameacha familia yake. Umeona? Kaacha watoto. Kaacha watoto, yani amewawekeza mpaka kwa jirani. Umeona? Upelelezi unapokuwa unachelewa, wale watoto wanaathirika. Kwa mfano kama vile mimi nilitolea ushuhuda mimi mwenyewe. Watoto tangu mwezi wa 9 hawajaenda shule. Umeona? Hebu niambie, na serikali inapenda elimu, si ndio? Iko kipaumbele sana kwenye elimu. Lakini kilichofanyika mpaka watoto wasiende shule ni upelelezi. Lakini upelelezi walikamilisha mapema, kesi ikaja ikasoma au nole ikashuka kwamba sasa upelelezi hivi na hivi, nole ikashuka jinsi hivyo shuka nole. Watoto wangeenda shule mapema. Lakini mpaka sasa hivi hivi ninavyoongea, sasa hivi nataka ndio nianze sasa kutafuta mchakato wa wale watoto kwa kuwarudisha wapi, kuwapeleka shule. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba jamani, kwa upande wa upelelezi. Umeona? Yaani kwa upande wa upelelezi jamani, kwa naomba tu walitazame hili kwa upande wa upelelezi, maana kuna watu hata huko wana kwa kweli wanaathirika kwa upande wa upelelezi. Upelelezi ukikamilika mapema na kesi inaenda. Mtu anajua hatimaye kama anafungwa anakuwa anajua kama nimekutwa na hatia, kwa hiyo lazima niingie hatia inafungwa. Anaanza kuhesabu. Mtu akikaa upelelezi mwaka mzima, kumbuka kama umefungwa ndani ya mwaka mzima umeshapunguza. Umeona? Kama umefungwa baada ya miaka 2, Umepelelezwa miezi mingapi? Miezi mitatu. Kwa hiyo ina maana tayari pale kesi ikaendelea, ukafungwa. Umeona? Kwa hiyo ina maana utaanza kuhesabu mapema, ulifunga miaka 5, ukienda magereza unapunguziwa 1 ya 3. Unaona, unaanza sasa kuhesabu haraka haraka haraka, unamaliza kifungo chako, unakuwa huru, unaendeleza maisha yako. Yaani fedha nimemwachia Mungu. Sitaki kushtaki serikali. Sitaki. Mtumishi wa Mungu siku zote waga namshukuru Mungu kwa kila jambo, kila kitu kinachomtokea huwa namshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi siwezi kudai chochote. Yaani nitadai tu nani zangu za benki pamoja na hati zangu za nyumba, vitambulisho vya nini, yani vyote yani vingine vyote nitaviomba. Lakini zile fedha nimemwachia Mungu. Maana nikianza kuomba fedha sasa na maana inabidi nifungue kesi. Na mimi sitaki kesi na serikali.
BMG pamoja daima.